Baada ya hatua ya Rais William Ruto ya kuwateua baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa Azimio kuwa mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza katika mji wa Mombasa, Rais Ruto ametetea hatua yake ya kuwachagua mawaziri kutoka mirengo tofauti ya kisiasa, akisema azima yake ni kuhakikisha kila Mkenya anajumuisha katika serikali ya Kenya Kwanza.
Niwaulize viongozi wa Kenya, sasa ni wakati mwafaka wa kuungana, kufanya kazi pamoja, kuwaunganisha wananchi wa taifa letu la Kenya. Ndio sababu mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya.
Umekuwa msikivu sana, umewasikiza wananchi wa Kenya vizuri kwa umakini, ukajaribu kuyaelewa malengo yao na hatimaye ukafanya uamuzi wa kuweza kuunda serikali ya umoja wa taifa la Kenya.
Na kutokana na kuachwa nje kwa baadhi ya wandani wake wa kisiasa kama aliyekuwa waziri Aisha Jumwa, taarifa ni kuwa
Sikizeni, huyu Aisha Jumwa simuwachi. Mimi natembea na yeye bega kwa bega.
Mimi niliunda serikali hii na niko ndani ya serikali na nitakuwa serikalini na sitatoka serikalini. Niko na William Samoei Ruto.
Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir akisifia hatua ya Rais William Ruto kumteua Ali Hassan Joho kama waziri wa uchumi wa samawati, akisema ingawa viongozi watakuwa na mitazamo tofauti, jambo hili lisiwe kizuizi kwa kuwafanyia wananchi kazi.
Tunaweza kuwa na tofauti za kisiasa na wala tofauti zetu za kisiasa sioni zikiisha leo, lakini tusiwe na tofauti za watu.
Kwa minajili ya amani na uhuru wa nchi hii, sisi tuko tayari kufuatana na wewe mpaka tukamilishe ajenda ya chama tawala cha UDA.
Katika ziara yake eneo la Pwani, Rais amezindua baadhi ya miradi ya maendeleo ikiwemo soko la uuzaji wa samaki, kuzifadhili vikundi vya wavua samaki katika eneo la Pwani, pamoja na meli ya uvuvi wa samaki itakayoboresha shughuli hiyo ukanda wa Pwani.
Tumepatiana leseni kwa vessel, the first deep sea industrial vessel we have licensed as the Republic of Kenya to do deep sea industrial fishing.
Yule mvuvi ambaye amekaa pale, yule mwanabahari ambaye yuko hapa, ni yule mwananchi wa chini na ameendelea kufaidika na haya.
Isaac Musyoka, Undugu TV.